Bodi ya Mapato Zanzibar Z.R.B imeendelea kuwashajihisha wafanyabiashara kisiwani Pemba ambao bado hawajaanza kutumia mashine za kielektroniki kwa ajili ya kutoa risiti kufanya hivyo haraka iwezekanavyo kuanzia wiki ijayo. Akizungumza katika operesheni maalum inayoendeshwa kwa pamoja kati ya maafisa wa bodi hiyo na vikosi vya ulinzi na usalama, mkurugenzi wa Z.R.B Pemba Jamal Hassan Jamal amesema serikali itaanza kuchukua hatua za kisheria kwa wale ambao hawatakuwa na mashine hizo kuanzia sasa.
Tumeshawaeleza wafanyabiashara wetu wote, na Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha tayari ameshatoa tamko kwamba kuanzia sasa haitakiwi mfanyabiashara yoyote ambaye kwamba amefikia viwango vinavyokubalika milioni 15 kwa mwaka turnover yake, basi hakikishe kwamba anatumia mashine ya kutolea risiti. Hilo ni tamko la serikali na tayari tuna li practice.
Baadhi ya maafisa wa mapato wa Z.R.B Pemba wametumia operesheni hiyo kutoa darasa kwa wafanyabiashara hao juu ya umuhimu wa kutoa risiti na athari zitakazowakuta watakapokaidi ikiwemo kutozwa faini.
Huu wa pili, wafanyabiashara wote wanatakiwa waanze kutoa risiti ambazo zinatolewa kwa njia ya elektroniki. Na risiti hizo zinatolewa kwa mashine maalum. Mashine hizo zinapatikana Z.R.B na zinapatikana kwa shilingi 400,000.
Kutokutoa risiti faini yake ni milioni 2, na alikuwa hajadai risiti faini yake ni 30,000. Tayari kifungo cha wiki 2. Tayari. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda Z.R.B ukachukue mashine ya kutolea risiti. So sasa hivi risiti za karatasi hazitaki tena, tunatakiwa risiti za electronic.
Nao baadhi ya wafanyabiashara hao wamedai kuwa taarifa za kununua mashine hizo zimekuja kwa kushtukiza, jambo ambalo wameomba kupewa muda zaidi ili wajipange.
Akachukue mashine ya 400,000. Kwani usimwambie miezi pengine mitatu, miezi minne? Mimi sijakuwa barua, sijakuwa mafunzo, sijui lolote.
400 uchukue, lakini kama yani ndio utaratibu ndio upo hivyo.
Hilo ni swala la kuuliza hilo eh. Utaratibu kwa lakini unajua kama mtu ataka pengine lakini hujazipata kwa wiki moja wiki mbili, unajua.
Wakati mimi mwezi mzima, mwaka mzima hapa mtu ile pesa ya kodi tu ya kulawea kushinda. Sasa kitu mwingine mtu angalie na si. Tungo tafuta mtu hapa ile alau asifedheheke tu.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Z.R.B Pemba Jamal Hassan Jamal, amesema hatua zitachukuliwa kwa wafanyabiashara watakaoshindwa kutekeleza sheria hiyo kwa sasa.
Kipindi hichi tulichonacho ni kipindi tunasimamia mfumo wetu wa VFMS. VFMS, VFD ndio shughuli iliyopo sasa hivi ambayo tunaikabili katika ofisi yetu. Kama tunavyoona pirika pirika mnazoziona katika mahoteli, katika maduka ya kawaida, tunazungumzia masuala ya kutoa risiti za electronic. Kwa kweli kuanzia sasa ni kwamba risiti za manual hazihitajiki tena katika visiwa vyetu, kuhakikisha kwamba tunatumia mashine za kutolea risiti. Tumeshawaeleza wafanyabiashara wetu wote, na Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha tayari ameshatoa tamko kwamba kuanzia sasa haitakiwi mfanyabiashara yoyote ambaye kwamba amefikia viwango vinavyokubalika milioni 15 kwa mwaka turnover yake, basi hakikishe kwamba anatumia mashine ya kutolea risiti.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Saidiali na hili ni Jicho Letu TV.